Nilikuwa na uvimbe mwaka juzi mwezi wa pili tarehe 28 nilipima pale Amana nikakutwa na uvimbe wa asilimia 85.
Ndio. Tuambie kilichotokea. Huo ndio uvimbe ulipima?
Kilichotokea Ukombozi wa familia, natumia maji, natumia mafuta.
Operation Komboa Familia.
Nikawa nimeenda kupima mara ya pili tena.
Ndio.
Nikakuta asilimia 4.5. Nikaenda kupima mara tatu tena.
Ukapungua.
Nikakuta asilimia 3.5. Nikaenda kukuta tena nikaambiwa yani ndio unamalizikia kabisa uvimbe.
Uvimbe.
Ushuhuda wa pili, ushuhuda wa pili ni biashara yangu na duka la biashara Kariakoo la vyombo.
Piga Yesu makofi. Kariakoo.
Mtaji wako ulikuwa kama milioni 25.
Mtaji.
Nikawa nikiuza saa ingine nauza 30,000, 70,000.
Mtaji milioni 25.
Labda itokee tu labda kaja mteja wa mkoani ndio labda nitauza labda tayari 200,000, laki moja na nusu.
Subiri. Ulikuwa unauza 30,000.
30 tu au 30.
Mtaji milioni 25.
Milioni 25.
Mnaonaje hiyo? Hata mama ntilia anauza mtaji wa 50,000 anauza hiyo. Kama sio kukua kiuchumi ni nini?
If that is not killing you economically, people are bound all the ways.
Watu wamefunga njia zote. Aha.
Kupitia mafuta na maji pale narusha, wateja wanaongezeka, wanaongezeka. Sasa hivi ninauza yani katika mwezi, katika wiki ya kwanza labda kwa siku siku naweza nikauza 70,000. Siku nyingine hata 300,000, 400,000.
Unauza?
Nategemea. Lakini katika mwezi wanaweza kaja hata wateja mkoani wananunua vitu vya jumla wale, anakuja saa nyingine mteja wa mkoani labda mara tatu mara nne, wanaweza nikauza hata milioni 2.
Kwa mwezi ukauza ngapi? Milioni 2.
Milioni 2.
Pigia Yesu makofi.